Cha siri, kisasi cha siri, kisasi cha siri, kisasi cha siri.
Nani? Karibu, nakuja.
Oh, kipenzi changu, mambo
Kwa mzima.
fresh. Ah, mbona ulikuwa pokea simu zangu naweza kupigia?
Nilikuwa na mjomba sebleni. Ndio maana nimeshindwa kupokea hiyo simu. Maana unajua sasa hivi nataka niwe mtoto mzuri. Si unajua?
Sawa, niambie baby.
Usiniite bibi bwana. Mjomba yuko sebleni nimekwambia atanisikia hapa ataniamshia popo kweli hapa.
Sasa unataka nikuite nani?
Niite Chimvula tu. Kwani kuna ubaya hapa?
Okay. Ah, mimi nimekuja hapa kwa lengo la kukupa taarifa kwamba nimeshapata pesa. Kwa hiyo siku si nyingi nataka kuja kwenu kutoa posa. Yaani nasubiri umalize chuo ili nikuoe uje kuwa mke wa halali. Maana umejitunza sana kipenzi changu. Naona kitu cha muhimu na zawadi pekee ni wewe kuishi nami pamoja kama mke na mume.
Sawa. Naona jitihada zako. Ila tutaongea baadaye. Nishakwambia kabisa. Hapa mjomba yuko ndani na mjomba unamjua vizuri kabisa. Sio kaniamshia zogo hapa.
Wewe sasa na wewe mjomba wako. Jamani.
Huyo.
Shoga yangu, hongera yako.
Ongela nini tena?
Shoga yangu, ndani kwako kumechangamka. Kazi huna, mchumba sijui mume huna. Shoga yangu, hivi vitu umevitolea wapi? Na kama una kazi kinyamsisi, peane.
Zeisha. Kumbe tabia yako hujaachaga tu. Sawa, sina kazi. Ila nina mubaba. Sijui unaelewa? Nina mubaba ananiweka mjini.
Huyo ulompata usimuache shoga yangu, na kama ndo ningekuwa nimempata mimi, ningemng'ang'ania ng'ang'ani, simuachi kwa mambo haya. Ah, siwezi kumwachia hata kidogo.
Kumbe ni wewe ndio unayemharibu dadangu, si ndio?
Hapana, mimi ni mwanafunzi mwenzie tu.
Mwanafunzi? Oje. Unajiita mwanafunzi wakati mvuta bangi kabisa, mvuta bangi, mvuta bangi, mvuta bangi. Hivi ushawahi kuiona dunia? Unaijua dunia? Sasa nataka kukubebesha dunia kupitia hicho kichwa chako kilivyokaa kakerengenze.
Kaka, wewe sio kaka unaofikiria wewe wa mtaani. Huyu rafiki yangu. Unajua siku mbili tatu hizi sijaenda chuo.
Nitakuzabua. Songea wewe. Ongea na huyu mchegele poli. Mtapia mlo. Anayetembea na manada za watu. Nataka kumpatia fundisho. Na hilo fundisho ili aache kutembea na madada za watu.
Brother. Kamata hii hapa. Naomba ukaongeze nguvu kidogo ili uendelee kuwa strong.
Hivi mashemeji kama nyinyi bado mpo sasa hivi kwenye ulimwengu wa sasa hivi 2025? Dada, hapa mimi nimepata. Wewe unaletea wanaume kama hawa. Sasa siingie naye ndani, unajua kali, ingia naye ndani kidogo kapumzike mgeni, mpatie vijuisi juisi maji maji, ili na mimi nikitoka hapa niende zangu nikapige dawa zangu. Au unaonaje dadangu mzuri?
Ah, usijali.
Kujali na jali, ningekuwa sikujali ningekuwa na kulinda linda.
Kidevu kako na godoro. Ah, msemo tu. Ah, tamu lakini chungu. Alafu jiangalie.
Ndo kakaangu mimi. Aya, tutaongea baadaye.
Sawa, hamna shida.
Sasa unavyoniona mimi naanzaje kumwacha? Mimi ni king'ang'a.
Haya shoga yangu, vipi ndani pasafi ila miguu michafu. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Zei, leo weekend ni siku ya usafi. Unajua ikaeka.
Haya, nikajua bado hujaacha tabia yako ya uchafu. Haya shoga yangu, mimi nilikuwa nimekuja kukusalimia tu. Nimepaona ndani kwako pazuri. Basi mimi nilikuwa naomba tu niende shoga yangu.
Haya, karibu tena. Haya.
Jamani.
Ila nimekaa hizi hapa hizi. Alafu tunachinja
Yaani kamwamba, haya kumekucha vipi?
fresh. Unajua Dasara, mapenzi ni kitu fulani, hisia kali sana. Umenielewa? Yaani mapenzi yani sijui nifananishe na nini. Sasa mimi kuna mtu nampenda amenikaa hapa yani. Licha ya ukamanda wangu General. Ah, mtoto nimemzimikia sana, nimempenda. Umenielewa? Yaani mtoto kaniingia na mimi sasa nataka nikutume uwe kama mshenga wa kike. Hiyo dini yangu hiyo. Mwanamke mshenga, dada Sara.
Haya, hilo goma goma gani?
Hilo gomo nalijua. Yaani mtoto pisi ya kwenda ile ile. Mtoto kaumbika. Yaani mtoto kila napokaa kwenye mambo yangu nikiwa na smoke ile gii, yani namuona yeye. Mtoto nikiwa chooni namuona yeye. Mtoto sijui nikinywa maji namuona, yani mixer kumuona kwenye glass yani hadi kwenye mifuniko anatawala yeye tu pale ghetto. Nimeelewa? Mimi nataka ukamalize.
Yaani kutoka kwenye ujumbe wenyekiti wa vikoba mpaka kwenda kuwa mshenga.
Yeah.
Nimevuka levo.
Hatari. Nakupa nyota hizi.
5.
Chozi mimi nampenda.
Mama. Chozi.
Huyo huyo.
Chozi huyu huyu nimjua mimi kaka Mwamba au chozi mwingine?
Yaani mtoto kaumbika. Yaani mtoto kia nikimwangalia na muona katu kwa Marekani kwenye garden moja hivi na maua, alafu mixer vipepeo vinakuja vinadonyoa donyoa kwenye mikono yetu ya nani ile awe.
Kwa hiyo ye mwenyewe ushamwambia kwanza.
Ajui ndio maana nataka nikutumie mshenga ukaniwekee sawa au mseti. Mimi naona noma, mimi na mambo mengi. Yaani wewe kamalize show, mimi nakupa hela yote utakayoitaka wewe.
Nikwambie tu kakaangu, mimi Sala nitoke mguu wangu kwenda kumtafuta Chozi kwenda nyumbani kwake, nikamwambie eti mwenzangu kuna mtu kakupenda anakuelewa. Hiyo kazi kakaangu utanisamehe, siwezi hasilani habadani. Yaani hata useme unanipangia mafurushi ya madolari hii namna hii kwa Chozi mimi siendi. Kwanza picha linaanza Chozi muwezi.
Kwa nini?
Chozi hawezekani na mwanaume mpaka na mtu alemlea. Ndio utamweza wewe Chozi. Chozi haeleweki. Chozi kashindikanika. Chozi kama lilivyo jina lake Chozi. Chozi utamweza wewe Mwamba? Ukalivagaa lile jambo. Chozi jambo. Tena sio jambo tu na vijambo vyake. Mimi kwa Chozi siwezi. Wewe si mwanaume umetimia? Unajiamini? Msela ile 45 32 ya mchekeshi. Eh? Unaonaje ukienda kumwambia mwenyewe? Kwa sababu unavyokuona umetimia, uko vizuri tu, una baya.
Au sio?
Nenda mwenyewe. Lakini mimi nitoke niende kwa Chozi. Asubutu.
Kwa sawa unanikataa.
Yaani sio kukataa na kukataa na kukataa tena. Mimi kwa Chozi hapana.
Au sio? Mimi nilikuwa najua watu wafupi wana roho nzuri, kumbe miausho tu. Ndio maana kijeba.
Una msaada wala nini mshamba wewe? Hizi hapa hizi kama vipi namaliza mwenyewe dogoli. Alafu nachinja. Na mimina nachinja. Mshamba wewe.
Kisasi cha asili, kisasi cha asili.
Babe, unajua wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu.
No. Nafurahi kusikia hivyo.
Sina mtu mwingine zaidi yako. Natumaini hata kwako niko peke yangu.
Ya, wewe ni mwanamke pekee kwangu na sitaraji kuwa na mwanamke yoyote, kwa sababu kwa sasa akili yangu na moyo wangu umezama katika msitu ambao sioni njia ya kutokea.
Wow, thank you. Lakini penzi, nina tatizo kidogo.
Tatizo gani hilo?
Nyumbani mjomba wangu anaumwa. Halafu hana pesa. Kwa nilikuwa nahitaji kama shilingi 30,000 tu niweze kumsupport.
Sijatembea na keshi, lakini hakijaribika kitu. Kuja nikutumie zenu ukaclear hiyo tatizo.
Wow.
Yeah.
Thank you.
Msijali, ni vitu vidogo sana hivi. Na sasa mimi kuna jambo nilikuwa nafuatilia na imani ningeenda kwanza nikamalizana nao alafu nitakucheki kwa simu.
Wow. Okay, haina shida.
Sawa kipenzi.
But baadaye nitakuja nyumbani.
Wow, karibu pale ni kwako muda wowote.
Kweli. Okay.
Haya.
Basi poa.
Chozi mdogo wangu, mimi nimekuita hapa. Kuna jambo nataka tuongee kuhusu yale mambo tuliyofanya jana. Ujue mimi nimekaa, nimefikiria. Nimeona kama tumefanya uozo. Sasa nini? Unisikilize kwanza nachotaka kukiongea, alafu hayo mambo yako yatakuja mwishoni baada ya mimi kumaliza maongezi yangu. Unajua wale tuliowachukulia vile vitu sio hata wadaiwa wetu.
Hata kama sio shida zetu sisi.
Sisi mdaiwa wetu mkubwa ni Mama Chimvula.
Hey. Kweli uchawi upo. Mimi naambiwaga Mama Chimvula mchawi, Mama Chimvula mchawi, mimi siamini. Damu kubwa na ocho Mama Chimvula umekupata. Mama Chimvula kwanza ana tabia. Ukimdai anaenda kukuloga usahau. Ndio weka kuloga. Wewe kaka tulizofanya sisi tunasema uozo. Tukupambana kwa tulivyopambana vile unasema uozo. Ha!
Hivi unavyodhani wewe kwa kufikiria kwako, wamekuja wale watu wanataka vitu vyao, mimi ndani vitu sina, nimeibiwa au vimepotea. Mimi nakuwa mgeni wa nani?
Kwa nini unafuga wezi humu ndani?
Sina mwizi wala sifugi mwizi, ila kuna mtu anaitwa sijui huyo, akipita navyo.
Mimi namloga. Wewe mtu akuibia sio kumloga? Waganga wote waliojaa wataalamu koyo shoga yangu, wataalamu wa jadi mpaka vibango mpaka kwenye minazi. Wewe sio kumloga? Mimi nakuloga kitu changu narudisha. Na usichokijua shoga yangu, mimi nishatafuta wateja wa vile vitu. Nimeenda pale kwa Sambo pale juu anakaa walevi walevi pale.
Ndio.
Wauni ko, nimeenda pale shoga yangu. Nimeenda pale nimewaelekeza nina simu aina fulani na aina fulani na aina fulani, zinauzwa shilingi ngapi? Wakaniambia sio bei dada. 25,000 tu, 25,000 kama 25,000. Nikamwambia uko unataka kununua leta mpaka 20,000 tunakuza. Nikamwambia mimi ninazo nataka niuze. Kwa hiyo nimeshatafuta wateja. Cha kufanya ingia ndani dada. Toa hiyo vitu tukauze. Na tunatoka tena mguu wako mguu wangu tunaenda pale tunatetea na fujo tunaingia ndani tunabeba tunakomba kitanda magodoro mikeka mpaka madaftari.
Nakwambiaje? Mama nimeenjoy. Nimeenjoy sana. Yaani unajua mpaka unajua tena.
Sasa mbona hapo bado? Yaani hapo ndo zile rasharasha. Chezea mimi mtoto wa Kitanga, nimefundwa na bado sijakupa vya kufundwa.
We.
Oho, unashangaa?
Hapo hapo umeona vitu havina nini? Havina thamani. Ushauliza mpaka bei umeambiwa 25,000. Tunamdai bei gani Machimvula?
400,000.
Na 25,000 vinaingiliana? Eh? Vinaingiliana Chozi na kuuliza? Ndio maana nakwambia tuvirudishe. Sasa mimi mwenzio nimewaza nikapata jibu. Nikasema ngoja nimpigie mdogo wangu waje tukae tuwajenge kwa pamoja tukubaliane. Wazo langu ni lipi? Wazo langu ni hili. Mimi na wewe tutoke leo jioni mpaka kwa mjumbe na vile vitu tuvibebe tuvikusanye vyote tuvipeleke kwa mjumbe.
Hey. Uende na nani? Damu kubwa umelogwa eh? Machimvula kakupulizia wewe umelogwa. Au ule Mwakatobe ndo kukuloga wewe? Mimi ninavyopenda ugomvi, hayo mambo siyawezi. Mimi napenda ugomvi shoga yangu. Mimi napenda tumepishana tupigana vikumbo. Huyu kapita hivi umemwimbia kitaarabu. Karudi hivi umemtia mawe. Masingi kusutana mtani ndo mambo napenda mimi. Leo hii tuchukue vitu turudishe, kudhalilika, tuonekana wanyonge. Huo unyonge damu kubwa.
Hatuvirudishi. Chozi, basi nisikilize kwanza. Lengo sio kurudisha. Lengo kuna kuvikabidhisha kwa mjumbe. Alafu yeye mjumbe ndio tutamuelezea. Ataamua yeye awaite wale watu tukae kikao au iweje ili tupate mwafaka wa deni letu.
Dada muoga nyie huyu jamani. Mwili wa bure. Na mimi ndo ningekuwa na mwili kama wako dada, sio si mtu ningeingia ndani ningechukua mpaka yani vitabu vyote anavyosomea yule mtoto. Wewe tuchukue tena turudishe kwa mjumbe. Sasa mjumbe atafanya nini wewe? Vita ni vita mula shoga yangu hapa ninapokuambia. Kama inawezekana, ingia ndani dada, kachukue mkaje jipige pa, tunaingia tena. Awabu mpaka magodoro.
Wanasemaga watu wembamba wana ujasiri wa kupita kwenye treni, ndio unapoamini. Tumechukua vile vitu bila sheria. Ukumbuke hapo Chozi. Ninachokwambia twende tutaenda. Yaani hiyo tutaenda tu. Tumtafute sio ule mwamba hata kama tutompata. Ila mimi na wewe tunaenda kwa mjumbe ndugu yangu. Hiyo umekubali, hiyo umekataa. Kwa mjumbe lazima tufike. Mimi ndo nishamaliza. Chozi tunaenda twende.
Mimi siendi.
Chozi nakuuliza tena, tunaenda kwa mjumbe hatuendi? Chozi nakuuliza tunaenda hatuendi?
Kwa heshima yako tu.
Sasa nakwambiaje? Ngoja niende nyumbani. Nyumbani nina miti yangu mitatu. Hiyo inatoa hela hiyo, nikitikisa tu inatoa hela. Ngoja nikachukue hela nikuletee.
Sasa hapo ndio umeongea point na ndio maana nakupendaga.
Ngoja nikuletee hela.
Haya, bye.
Kuna hela zako nyingi sana.
Chozi. Njoo mama. Mambo vipi?
Fresh.
Umetokea wapi?
Nimetoka zangu kwa Masamida, namdai hela yangu ya mchezo ninavyokuambia nina wiki ilibidi nipokee Jumatano ile mpaka leo sijapokea na nyumbani kwake haonekani. Dada tapeli yule wewe. Yeah.
Huyo dawa yake moja tu. Umeelewa? Yaani dawa yake ni kumkalisha, tena unamkalia kifuani.
Nataka nimfungie mtaa ninapokuambia. Hapa narudi nyumbani naenda kuvaa pensi langu lile jeusi, narudi tena naenda kummendea. Najua yule atakuwa ndani anajificha.
Sasa sikiza, tuachane na mambo ya Mama Samia sijui mama nani, hayo achana nayo. Unajua nini? Mimi nisiwe muongo. Unajua ndio piskali katika mtaa wote, alafu mimi ndo nakufagilia. Umeelewa? Yaani mimi kwa kweli nakupenda mtoto Chozi. Mimi nakuhitaji. Yaani mimi nataka uwe goma langu.
Kaka koma tena unavyoongea ongea kwa kituo.
Hivyo una njaa? Pengine bwana unaongea hivyo unataka hela ya kula, una njaa. Anakuambia mimi natembea na watu kama nyinyi. Mimi natembea na vibopa. Nitazame vizuri kwanza niangalie. Mtoto chozi. Kwanza nimeenda hewani kama twiga baba.
Hatari.
Kama twiga ninavyokuambia. Niangalie kwanza nikigeuka. Ah, niangalie.
Umejaliwa.
Mimi nitembee na wewe? Mimi nitembee na wewe kweli? Saa 62 mchekelea maovu. Kweli unavyoona wewe? Mimi sitembee na wauni. Kwanza niko tofauti damu yangu na wauni kwa sababu mimi mwenyewe sina vibaya mno. Jeshi la mtu huyu mmoja najitosheleza hapo unaponiona. Nalipa kodi mwenyewe, najilisha, najivalisha, najihudumia. Ukiniona naenda kukaa chooni kwenye ile sink ujue huduma zangu mwenyewe. Leo hii nitembee na muuni? Wewe mwenyewe hata kusema mabansi hauna. Shika adabu yako wewe.
Chozi, yani ukinikubalia, yani mimi nakuwa hivi, yani swala tano, si umenielewa? Kutoka na vipi? Yani mimi nikiwa nakula mambo yangu, umenielewa? Nikiwa niko chooni na kuwaza wewe na kufikiria wewe Chozi, mtoto mzuri. Yani nikubalie, yani utuamini, yani mimi nitazipiga hizi hapa hizi.
We koma wewe. Swala tano usiswali sasa hivi. Usimkumbuke Mungu wako sasa hivi, umkumbuke ukiwa na mie. Wewe mimi ndugu yako. Unanijua mie wewe? Alikwambia peponi tutaenda pamoja mimi na wewe nani? We koma. Tena ukiniona shika 50 zako nishika 50 zangu. Baba sikutaki. We una vyeo vya yaani huna vyeo vya kuwa na mimi. Huna hata kidogo, yaani hata robo, hata senti yake. Hebu jiangalie kwanza ulivyo. Wewe unaniweza mimi? Huduma zangu unaziweza? Kwanza mimi ninavyokuambia mchi mkavu. Hapa nilipo nina vikoba hivi vitatu. Mwanamke wa shoka nazilipa mwenyewe. Hiyo michezo mtaani usiulize. Hizo kausha damu mpaka wananijua. Yaani jina langu na la mmiliki linafanana. Sasa naomba koma. Mimi sio type yako. Sifagiliwa uni. Mimi mwenyewe muuni. Nikachukua tena bwana muuni. Cheki ulivyo hata
Ah, kwa hiyo dharau au sio? Kwa hiyo dharau. Ah, dharau, dharau.
mimi sikutaki.
Kwa hiyo mtaki mjita, si ndio?
Mimi sikutaki. Na kama unaweza tuyaanzishe. Mimi mwenyewe na wauni wangu mtauni nikipiga mluzi mmoja tu nafunika. Unataka kuniambia nini wewe?
Mtoto mimi nimekuelewa ujue. Mimi nitabadilika ujue nikiwa na wewe. Serious mtoto
Shika adabu yako. Mimi boni hii ya kitambo.
Ah, unaleta malingo au sio? Unaleta mjita malingo?
Ulikuwa unataka umenyimwa. Bidhaa kwa sasa hivi kwa mkojo mtaani.
Una siku ya tatu hujakifua hicho kide chako, kakifue na sabuni mshamba, kitie jiki. Bwege, fagiliwa la nini?
Hii familia ya matatizo sana. Siku zote mnatumiwa barua za wito kuja mji. Leo hii amewafika maji ya shingo, mna matatizo yenu mnakuja kwangu. Haya, mnataka niwasaidie nini?
Nakwambiaje bwana mjumbe? Hawa wamenikosea. Hawa wamekuja kwenye mji wangu, wameanzisha fujo. Wanaletea fujo kweli kwenye mji wangu. Sana sana huyu baba huyu mwenye kichwa kama Mike huyu. Umeona? Huyu alichonifanyia huyu, kalifanyia kitu kibaya. Eh bwana, mimi mwili wangu na umbile langu la kichwa inatakiwa nivae kofia. Kanivua kofia yangu kachukua. Alichonifanyia huyu kinyume na maumbile. Nani kofia yangu na wamekuja wamenipiga, wamenifokoa. Mmechukua milioni 80 nilikuwa nazo mfukoni. Wamenifokoa, wamechukua simu, wamechukua kofia yangu na milioni 80.
We baba. Hivi ungekuwa na milioni 80 ya watu wangekudai hawa?
Nashindwa kushangaa.
Milioni 80. Afu mjumbe nashangaa. Mtu kama yule tumekuja kwenye sheria anabwata, anabwatuka. Sio kwamba sijui kuongea, namtizama tu. Baba nikikuinukia kama unavyojua Jet Li.
Sasa binti, unavolopoka hivyo, afu hapa tupo kwa mjumbe. Wewe.
Unaye shepu komba mwiko.
Tulia.
Nyamazeni, mjumbe anasema wewe
Waache vimbaombao na vimbaombao wapigana. Ngoja, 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 nakutaki sasa. Nakutaki sasa.
Jamani.
Unamweza, unamweza, puta.
namuweza.
Puta. Na unamweza, puta.
Baba.
Puta kama unamweza.
Jamani, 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 jamani.
Puta. Ngoja, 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 ngoja.
Mjumbe ametuzoea.
Jamani, jamani. Hebu tulieni kwanza. Hivi mnajua kama mmekuja serikalini eh? Nipige simu ngazi za juu eh? Eh?
Ngoja, ngoja.
Maana mimi mnanichezea, mnaona mnanidharau sana au sio?
Tumalize tu mjumbe, wanipe langu milioni 80, kofia yangu na vitu vyetu tuondoke.
Nyinyi mmekuja hapa ni wasuluhisho muda kunikalo juu kama mafuta ya supu.
Ana haya huyu.
Eh?
Kwanza mjumbe, huyu baba hana haya kaka kibakuli cha vumba. Eti milioni 80, milioni 80 za wapi?
Nyinyi mmenifokoa kwenye mji wangu.
Tumekufokoa nini? Kwenye mji wako tumekufokoa, mji wako tumekufokoa wewe. Mjumbe nasemaje?
Mimi ndo mjomba, mimi ndo mtunza hazina wa vikundi vyote hapa mtaani. Mimi hapa siondoki mpaka hawa mbwa wanipe hela zangu.
Jamani, jamani, sikizeni niwaambie. Hapa lugha inazotakiwa kutumiwa ni lugha za ustaarabu. Tukisema tuweke lugha za mchanganyo itapata kwa batoshi hapa. Sasa sikiza niwaambie. Kiufupi hii familia nyinyi ni watata.
Mjumbe, lakini hawa jana walivyokuja walikuja kwa lugha tofauti. Wamefika hapa wamekuta tumetulia tu, wamekuja wamechukua vitu vyetu wameondoka navyo. Bora uambie.
Yaani sikiza niwaambie. Hadi mimi wa Mama Chimvula pia namdai. Sijui mnanielewa? Na sio mimi tu. Mwenye nyumba pia anawadai. Hiyo nyumba mnaokaa mlipa kodi.
Kisasi cha asili, kisasi cha asili, kisasi cha asili, kisasi cha asili. Mana mishe yupo yupo mjomba, anaishi kwa mabavu mjomba, lengo aende kudanga wajomba, naye aishi vizuri mjomba. Amehifadhi siri moyoni mwake zinazohusu maisha ya dada yake,